Watu wengi nimewasikia mumeenda, kila aliyezungumza inawezekana katika ugafirika, kila aliyepata nafasi amejaribu kugusia swala la udiwani 2025, swala la ubunge la 2025, lakini nikuelezeni, hatuendi kuanza 2025, tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. 2019 mlitupa heshima, tunawashukuruni sana. Mlitupa wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji vyote vitano. Tunakuja kuwaombeni tena 2024, tunahitaji ile heshima iwe na mwendelezo. Lakini ndugu zangu, tutaenda mbali zaidi safari hii na awamu hii. Hakutakuwa na maslahi ya kiongozi kusema namtaka fulani awe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, bali kutakuwa na maslahi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na hili tutaendelea kushauri katika vikao vyote vya uchujaji, vikao vyote vya uteuzi. Tafadhalini sana, ngazi ya kata, tutaanza na matawi, kata, wilaya na mkoa kwa ujumla. Tumejipanga vizuri. Usitangulize maslahi, usitangulize undugu, usitangulize kabila. Angalia huyo mtu ana manufaa gani, wala rangi yake sio kipaumbele. Na huo wendo utaenda mbali zaidi 2025. Hatutomteua mtu kwa ajili ya rangi yake, hatutamteua mtu kwa ajili ya kabila lake, hatutamteua mtu kwa ajili ya umakonde wake, ila tutamteua mtu kulingana na namna anavyoishi na wananchi.